Unadhani ni kwa nini watu wengi sana huwa wanasema hivyo, wanasema kwamba kama unafanya labda kazi au upo shule, ukiweka mziki huku unaweza usifanye vizuri. Mziki unakuwa na kitu gani mpaka mtu akionekana anaingia kwenye mziki wanaona kwamba anaweza akaelemewa hii sehemu ya pili?
Ni kweli muziki ni aina fulani ya ulevi.
Mm,
Mtu asipo ubalance vizuri, akielemea zaidi kwenye muziki, anaweza hata akasahau wajibu wa kifamilia, wajibu wa kazi anayoifanya, kwa sababu muziki unakufanya uhame katika hali ya kawaida.
mm, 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 mm,
Unapaa. Ukisoma historia ya wanamuziki wakubwa kama kina Johann Sebastian Bach, kina Mozart, kuta mtu anakaa kwenye kinanda tangu asubuhi mpaka jioni, anajisahau kabisa, na kula anasahau kula.
mm, mm.
Sasa vile vitu vinahitaji balance, kwamba ukishatambua una interest hiyo au una paji hilo la muziki, basi kumbuka pia kuna wajibu mwingine. Utenge muda, huu ni muda wa muziki, huu ni muda wa kazi nyingine. Vinginevyo mzee utaanza asubuhi mpaka jioni unahangaika na muziki tu.
Unasahau kama kuna kula, kama kuna majukumu mengine pia.
Unaweza kusahau kabisa. Ndio.
Ah,